Mimi ndiye muasisi wa taasisi au kampeni ya Visit Mtwara. Visit Mtwara tulianzisha hii kampeni kwa ajili ya kutangaza utalii wa mkoa wa Mtwara, na tulianzisha hii kwa ajili ya kutangaza, kukuza sekta ya utalii ndani ya mkoa wetu wa Mtwara ili tuweze kupata mapato na tukuze kwenye hii sekta ya utalii. Ndiyo.
Kama mdau, kipi kifanyike sasa tuweze kuzitangaza utalii wetu wa mkoa wetu wa Mtwara?
Vitu vifanyike. Cha kwanza, tunaomba serikali ya mkoa wa Mtwara tuwe na bodi ndogo ya utalii itakayosaidia kusimamia na kukuza sekta ya utalii ndani ya mkoa wa Mtwara. Pia kingine, tuzidi kutangaza, tuinvest kwenye kutangaza, yani nikisema kutangaza, tualike watu mbalimbali, tualike media kubwa, tualike watengeneza maudhui wa mambo ya utalii, wasanii, ili waje kutangaza mkoa wetu. Mkoa wetu una fursa nyingi, lakini hazijatangazika bado. Tuna fursa nyingi za utalii bado zijatembelewa, bado zingine hazijajulikana, lakini sisi Visit Mtwara kushirikiana na serikali ya mkoa wa Mtwara tunajitahidi, lakini tunaomba nguvu izidi kuongezeka ili mkoa wetu utangazike. Ukitangazika ndio utapata watu wengi wa kutembelea. Kama sasa hivi tunatumia nguvu kubwa sana kutangaza utalii wa Nyangumi. Tumeanza toka miaka 4, lakini sasa hivi takriban ya watalii 6,000 wanatembelea mkoa wa Mtwara na mapato taratibu yanazidi kukua. Sasa hivi mapato ya mkoa wa Mtwara kwenye sekta ya utalii yameongezeka kutoka milioni 9 iliyokuwa mwaka juzi, sasa hivi iko mpaka milioni 28 mapato ya mkoa ndani ya Mtwara. Ndiyo.